Taarifa kuu inafahamika kama Rashid Abdalla. Tume ya huduma za mahakama JSC imeitaka kamati ya utekelezwaji wa ripoti ya BBI kufutilia mbali kabisa kipengee kuhusu kuundwa kwa ofisi ya kupokea malalamishi kuhusu majaji. Akitoa taarifa hiyo kabla ya kuondoka ofisini, Jaji Mkuu David Maraga amesema kuwa kipengee hicho kitahujumu uhuru wa idara ya mahakama na ni kinyume cha sheria. JSC inapendekeza kuwa atakayeshikilia wadhifa huo aajiriwe na tume ya JSC.
It is for this reason that the JSC recommends, among others, that the structure and functions of the Ombudsman, as proposed by the BBI report and the Constitution of Kenya Amendment Bill 2020, be abandoned and instead the Judiciary Ombudsman be appointed by the Judicial Service Commission with a mandate to conduct investigations and a report to the Judicial Service Commission, which will take appropriate action as authorized by the Constitution. The office of the Ombudsman should also be enhanced, strengthened, and made accessible to members of the public.
Good for us.
Thank you.
You know what? The sun conspires to be nearly overhead. Nearly, only for.